Sana Wanakazima, tusifanye makosa. Siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 11 tuna wagombea wetu watatu katika mitaa yetu mitatu, mtaa wa Kazima, Kapalangau, lakini mtaa wa Rungwa. Niwaombe sana tuchague wenye viti wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, kwani Chama cha Mapinduzi ndiyo chama ambacho kimeendelea kutekeleza ilani yake, lakini kimeendelea kutatua changamoto mbalimbali kwa wananchi wetu ndani ya mkoa wa Katavi, lakini kwa wanakazima. Kazima oye! Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wetu wa Katavi, kuna ujenzi wa barabara na nyie ni mashahidi, barabara ya lami iko mbele yetu hapo. Hayo yote ni matunda yanayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Niwaombe wananchi tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Msikubali kuchanganya mambo. Msikubali kudanganyika na watoto wa kambo. Walikuwa wapi siku zote wakati tunapambana kujenga hospitali, tunapambana kuleta mabarabara, tunapambana kuleta vituo vya afya kwa ajili ya wananchi wetu? Hivyo wale hawana sera wasiwadanganye mkaja kuchanganya habari. Kwenda unachukua karatasi, usibabaike, angalia alama ya jembe na nyundo na uweze kuchagua Chama cha Mapinduzi. Ukimchagua wenye viti wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, angalia na wajumbe wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Hivyo kwa umoja wetu tutaenda kuendelea kuleta maendeleo yaliyokusudiwa ndani ya mkoa wetu wa Katavi, ndani ya kata yetu ya Kazima. Chama cha Mapinduzi kinaamini sana vijana, na niwatoe wasiwasi vijana, endeleeni kukiamini Chama cha Mapinduzi. Sote ni mashahidi na mmeshuhudia nafasi mbalimbali wameweza kupewa vijana. Hivyo Chama cha Mapinduzi kina imani na wewe kijana, endelea kukiamini. Chagua viongozi wa serikali ya mitaa wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Na vijana niwaombe, msibabaike. Mara nyingi vijana mmekuwa mkibabaika, lakini msijidanganye mkapoteza muda. Chama ambacho kinaweza kukuletea maendeleo ni Chama cha Mapinduzi, na ndiyo maana kinaamini rika zote. Hata mimi mnakumbuka mwaka 2020 nilipopata nafasi ya kuwa mbunge wa viti maalum, nilikuwa ni kijana sana. Hivyo niwaombe tu, chama hiki kinaamini rika zote, vijana, wazee kwa ajili ya busara na watu wenye umri wa kati. CCM oye! Nchi CCM oye! Mama Samia oye! Fedha hizi zilizoletwa na serikali ya awamu ya sita ndani ya miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan zimekuja kwa ajili ya maendeleo katika sekta mbalimbali. Kwanza tumejengewa hospitali ya rufaa ndani ya mkoa wetu wa Katavi, na wanakazima ni mashahidi. Mmepewa upendeleo mkubwa sana. Hospitali hii ipo katika kata yenu. CCM oye! Kazima oye! Lakini hospitali hiyo pamoja na kujengwa, Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha nyingi kwa ajili ya vifaa tiba katika hospitali yetu. Tumeletewa vifaa kama ultrasound, x-ray ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Wanakatavi niwakumbushe, Wanakazima niwakumbushe, siku za nyuma mnaelewa adha tuliokuwa tunaipata kusafiri umbali mrefu kwa ajili ya kupata huduma za kitabibu. Tulikuwa tukisafiri kwenda Ikonda, tulikuwa tukisafiri kwenda Muhimbili, lakini maeneo ya KCMC. Hiyo yote ni kwa sababu tulikuwa hatuna hospitali ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa mapenzi mema ya sisi Wanakatavi ameweza kutuletea fedha kwa ajili ya kupata vifaa tiba na hospitali ili tuweze kupata huduma za kitabibu katika maeneo yetu ya Katavi.